Maisha ya kiroho ni sawa na mmea. Unapokuwa umeotesha mmea, mmea unahitaji maji, mmea unahitaji mwanga, lakini mmea unahitaji kwanza udongo mzuri ili uweze kuota vizuri. Mmea unahitaji hewa ya kutosha, unahitaji maji ili uweze kukua. Na maeneo mengine utahitaji kuweka samadi kidogo, kuwekea mbolea ili uweze kukua. Maisha ya kiroho pia yanahitaji matunzo. Ili uweze kukua kiroho, kuna vitu ambavyo unahitaji kuhakikisha katika maisha yako vinakuwepo kila wakati. Kwa hiyo kuna matunzo. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa kiroho, mtu aliyempokea Yesu Kristo anatakiwa kukua kiroho. Na katika ukuaji kuna hatua mbalimbali za ukuaji. Lakini viko vitu ambavyo vinamsaidia mtu aweze kukua kiroho. Kwa hiyo leo nataka kuzungumza juu ya mambo muhimu ambayo yanaweza kukusaidia uweze kukua kiroho. Lakini nitataja mambo hayo kwa ufupi, lakini nimeweka msisitizo katika jambo moja kati ya hayo matatu. Jambo la kwanza, kuomba. Jambo la pili, kusoma neno. Na jambo la tatu, kutoa sadaka. Na katika jambo hili la tatu ndipo ambako nimeweka mkazo wa somo langu. Lakini wakati mwingine tutazungumza juu ya mambo hayo mawili, kuomba na kusoma neno. Shetani anajua kabisa ili uweze kukua unahitaji kuomba, kwamba katika maombi ndipo ambapo Mkristo anaweza kukua katika imani. Imani inaweza kukua kwa njia ya kuomba. Imani ya Mkristo na maisha ya kiroho ya Mkristo yanaweza kukua, yanaweza kuwa na mabadiliko, yanaweza kuwa na maendeleo, hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi, utukufu hata utukufu, kwa mambo haya: kuomba, kusoma neno na kutoa sadaka. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake wakati ule anaelekea katika majaribu, aliwaambia kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Kwa hiyo ili uweze kushinda majaribu na dhambi, maombi ni jambo la muhimu. Lakini unakumbuka pia Yesu wakati anajaribiwa na shetani, aliweza kumshinda shetani kwa neno. Wakati shetani anamwambia imeandikwa hivi, itupe chini nawe utakufa, na yeye anamjibu kwa neno tena kwamba imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo ili uweze kukaribiliana na majaribu, ili uweze kumkabili shetani, lazima uwe na neno la Mungu. Lazima ulijue neno, uwe na kitu ambacho shetani atakapokuletea utakuwa na majibu. Atakapokuletea hoja zake utakuwa na hoja na wewe weza kumjibu, ambazo hoja hizo msingi wake ni neno la Mungu. Lakini kama huna hoja, kama huna neno, uko mtupu. Shetani atakuja atakwambia, hivi ndio ilivyoandikwa, hivi ndivyo alivyosema Mungu. La hasha. Na ni rahisi kukuangusha. Kwa hiyo maombi, kuwa na muda wa kuomba, kutenga muda wa kuomba, kuna kufanya unakuwa karibu na Mungu, kuna kufanya unakuwa na nguvu za kuweza kushinda majaribu, nguvu za kuweza kushinda dhambi, nguvu za kuweza kusamehe. Ndio maana wanafunzi Yesu alipowaambia kwamba msamehe 7 mara 70, wakamwambia kwamba hii haiwezekani. Yesu, tuongeze imani. Kwa hiyo jambo la maombi, jambo la kusoma neno la Mungu ni mambo muhimu katika maisha ya Mkristo ili aweze kukua. Na kwa sababu shetani anajua kabisa kwamba Mambo haya ni muhimu na yatakufanya utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Anakupa sababu mbalimbali za wewe kushindwa kufanya maombi, za wewe kushindwa kusoma neno. Kwa hiyo inaweza kupita siku, inaweza kupita wiki, inaweza kupita miezi, hujawahi kusoma neno la Mungu. Labda unasoma tu kanisani, ukienda kwenye ibada kanisani utasoma neno, lakini huwezi kuchukua muda wako wa ziada ukasoma neno la Mungu. Huwezi kuchukua muda wako wa ziada ukafanya maombi. Utaomba labda siku naumwa, utaomba labda siku na matatizo fulani fulani, ndio utakuwa na muda wa kuomba, lakini huna muda wa kutosha wa kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Huna utaratibu wa kwako binafsi wa kufunga na kuomba, labda mpaka maombi yatangazwe kanisani ndio unasikia kuna maombi, ndio utafunga. Lakini unatakiwa uwe na muda wa kwako binafsi wa kumtafuta Mungu. Unatakiwa uwe na muda wa kwako binafsi wa kusoma neno la Mungu, na sio tu kusubiria kwamba tufungue katika kitabu fulani. Hapana, jijengee utaratibu wa kusoma neno la Mungu, na ziko namna za kusoma neno la Mungu. Kama unapenda kujifunza, naweza kuleta mtiririko huu baadaye, namna ambayo unaweza kusoma maandiko matakatifu kwa utaratibu mzuri. Inayotegemea unataka kusoma. Unaweza kuanza kwa kusoma maandiko labda yanayohusu faraja. Kwa unaweza kuamua tu kusoma maandiko yanayohusu faraja. Nitakupa mistari ambayo inazungumza juu ya faraja. Utasoma tu mistari mbalimbali inayozungumza juu ya jambo la faraja. Kwa hiyo kuna utaratibu mzuri ambao unaweza ukasoma Biblia, na hiyo itakusaidia kwamba unapotafuta neno la faraja la kumpa mtu, unajua unaweza ukasoma kitabu fulani, ukasoma Wafilipi, ukasoma Zaburi. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana, na shetani anapiga vita sana eneo hili la kusoma neno la Mungu, kwa sababu siri kubwa iko katika neno la Mungu. Neno la Mungu linayo majibu yote. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni njia. Neno la Mungu ni kweli. Kwa hiyo shetani hataki ujue kweli. Shetani hataki uijue njia. Shetani hataki uwe mzima. Shetani hataki uweze kushinda. Anataka uwe mshindwaji, hataki uwe mshindi. Kwa hiyo Mungu akujalie uweze kung'amua mbinu hizi za shetani, uweze kuwa na muda wa kuomba, uweze kuwa na muda wa kusoma neno. Lakini eneo ambalo nitaka kuzungumza hasa ni eneo la sadaka, kama jambo la tatu ambalo linamfanya Mkristo aweze kukua kiroho. Pamoja na kuomba na kusoma neno la Mungu, vitu ambavyo shetani anakuzuia pia ni kutoa sadaka. Akifanikiwa kukuzuia usiombe, akifanikiwa kukuzuia usisome neno, eneo analojaribu kukuzuia na kupambana ni kutoa sadaka. Na kwa sababu anajua sadaka inaweza kubadilisha maisha yako. Sadaka inaweza kubadilisha maisha yako, hata maisha yako ya kiroho kama yalikuwa ya kuchechemea, hata kama ulikuwa unakwama katika mambo haya ya maombi na kusoma neno, sadaka inaweza kukutia nguvu. Sadaka inaweza kukubadilisha. Sadaka inaweza ikanena. Sadaka inaweza kufanya Roho Mtakatifu akaendelea kukuombea kwa kuugua. Roho Mtakatifu akaendelea kushughulika na wewe katika ulimwengu wa roho. Sadaka ya Kornelio ndio iliyomwokoa. Alikuwa anatoa tu sadaka. Sadaka yake ilibadilisha maisha yake. Kwa hiyo iko nguvu katika sadaka. Kwa hiyo shetani hataki kuona kwamba unatoa sadaka. Na ndio maana hata watu ambao wanaabudu katika madhabahu zingine, si katika madhabahu ya Kristo, nao pia wanatoa sadaka. Na kwa kutoa sadaka wanabadilisha maisha yao. Sio kutoa sadaka ya kawaida, kutoa sadaka nzuri. Hapa nazungumza kutoa sadaka nzuri ya kumpendeza Mungu, sadaka inayogusa moyo wa Mungu. Hata katika watu wanaoenda kutambika, watu wanaoenda kutafuta utajiri kwa waganga wa kienyeji, wanatoa sadaka nzuri. Huwezi kupeleka kilema, ng'ombe ambaye ni kilema. Huwezi kumpeleka mbuzi au jogoo ambaye amechokachoka kwa mganga wa kienyeji. Yeye anakuambia jogoo mwenye rangi moja, Au mwenye rangi mbili. Hataki jogoo alichanganyika na rangi 7 8. Anakwambia jogoo mwenye manyoya mekundu na meupe, au jogoo mweusi. Anataka vitu vizuri, na wanatoa vitu vyenye thamani kubwa, hata vitu vinavyogharimu uhai, ili waweze kufanikiwa katika mambo yao, na wanatoa. Kwa hiyo shetani anajua kabisa kwamba kwa kutoa huko unaweza kubadilisha maisha yako. Wakati fulani unaweza kupata msukumo wa Roho Mtakatifu kutoa sadaka mahali au kwa mtu fulani, lakini inakuja sauti ya kukuzuia. Wakati mwingine unataka kutoa sadaka fulani, shetani anakukumbusha matatizo yako yanayohitaji pesa zaidi, kwa hiyo unaacha. Ulipanga kutoa kiasi fulani, shetani anakukumbusha kwamba aisee, unahitaji kiasi fulani zaidi ya hicho ulichonacho unataka kutoa. Kwa hata hiyo ulionayo haitoshi. Kwa ukitoa hii utafanyaje sasa ile jambo lako? Lakini tayari ulikuwa na msukumo wa kutoa sadaka fulani, labda kumbariki mtumishi fulani, ulikuwa unataka kumbariki mjane fulani, ulikuwa unataka kumbariki mtoto fulani yatima, ulikuwa unataka kumbariki mzee fulani, ulikuwa unataka kutoa kwa ajili ya huduma fulani kanisani, ulikuwa unataka kusaidia labda katika eneo fulani, lakini shetani anakuja anakuambia hii hela ulionayo haitoshi, hii mifugo ulionayo haitoshi, haya mazao ulionayo hayatoshi. Wakati ulikuwa umepanga kwamba nikivuna nitachukua mpunga gunia kadhaa nitapeleka kwa ajili ya huduma pale kanisani, nitapeleka kwa ajili ya watumishi pale kanisani, nitapeleka kwa ajili ya watoto yatima, nitapeleka kwa ajili ya wajane. Lakini shetani anakuja na kuambia havikutoshi. Tena anakuja na kuambia wale wanasaidiwa na watu wengi, anakuambia mtumishi yule anapata sadaka nyingi, lakini wewe ulikuwa umeshapanga kutoa. Lakini shetani anajua kabisa kwa njia hii ya kutoa, Mungu atakuonekania katika maisha yako. Mungu atashughulika na maisha yako. Kwa hiyo shetani anajua sana hilo, na ndio maana tunaambiwa kwamba tutoe kwa moyo wa kupenda bila uchoyo. Tutoe kwa moyo wa kupenda bila choyo na bila kufikiri fikiri. Maisha ya mjane wa Sarepta yalibadilika kwa kutoa kidogo alichonacho, kwa kutoa kile cha mwisho ambacho aliona kwamba ni cha mwisho na ni kwa ajili yake, lakini alianza kutoa kwa ajili ya Bwana. Alipotoa hakupungukiwa. Hutapungukiwa kwa sababu umembariki Mungu. Hutapungukiwa kwa sababu umetoa kanisani. Hutapungukiwa kwa sababu umetoa kwa wajane. Hutapungukiwa kwa sababu umetoa kwa yatima. Utaendelea kukua na kunawili, na Mungu ataendelea kutunza afya yako. Mungu ataendelea kutunza mambo yako. Mungu ataendelea kukufanikisha. Kwa hiyo shetani, kwa sababu anajua hilo, anakuzuia, anahakikisha anakuonyesha mapungufu yako ulionayo ili kwamba ushindwe kutoa. Na neno la Mungu linasema heri kutoa kuliko kupokea, katika Matendo 20 sura ile ya 20 mstari wa 35. Kwa hiyo kuna baraka, kuna heri katika kumtolea Mungu na sio kupokea. Wanaheri wanaotoa. Kwa hiyo kama unavyojitahidi kumshinda shetani anapokuzuia usiombe, unajikakamua, unaenda katika maombi, unajikakamua, unafunga siku mbili, maombi ya wiki moja unafunga siku mbili, ya tatu umezimia, huwezi kumaliza. Maombi ya siku 21 unafunga siku 10, umejitahidi, umerukaruka siku 10, huwezi kumaliza. Unajitahidi tahidi, si ndio? Unajitahidi tahidi kushika Biblia, unasoma Biblia, ukishika namna hii, ukisoma mistari miwili umesinzia.
Ndivyo ambavyo shetani anakuzuia pia katika kutoa sadaka. Ukishika hii unapunguza, unatoa, unasema ngoja nikatoe hii. Unapunguza punguza, ulitaka kutoa kiasi fulani, unapunguza punguza. Kama unavyoshindwa, kama unavyopunguza punguza, ulisema unasoma sura moja, ulisema unafunga siku kadhaa, siku 10, unafunga siku 3, ulisoma unasoma sura moja, unasoma mistari mitatu, ndivyo hivyo hivyo. Ulisema unatoa 10,000, unatoa 1,000, unatoa buku. Buku hata haifai kwenda hata bajaji huwezi kupanda buku. Unaenda kanisani, hata bodaboda sijui buku ni ruti hizi ndogo ndogo. Ni ruti moja tu. Unaenda kanisani unatoa buku. Kweli Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo unaotoa. Kwa hiyo katika moyo wako unaweza ukiwa unatoa ukiwa na manunguniko. Unaweza ukiwa unatoa ukiangalia kupungukiwa. Ndio maana Mungu anaangalia moyo, kwa sababu unatoa ukijihurumia, unajihurumia nafsi yako. Sasa Yesu anasema atakaye iokoa nafsi yake ataiangamiza. Na atakayeangamiza nafsi yake ataiokoa. Kwamba utakapojitoa, kwamba uko tayari hata kupoteza nafsi yako kwa ajili ya Bwana, kwamba uko tayari kupoteza mali zako kwa ajili ya Kristo, uko tayari kutoa mali zako kwa ajili ya Kristo, basi Kristo atatoa vilivyo vyake kwa ajili yako. Kwa hiyo fanya mambo ya Mungu na Mungu atafanya mambo yako. Lakini ukijihurumia, ukajihurumia, ukajionea huruma, basi Mungu atakuacha ili uweze kujitetea mwenyewe. Na Mungu akikuacha uweze kujitetea, Mungu asipokupigania, ujipiganie mwenyewe, ujipambanie mwenyewe, huwezi kutoboa, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo tumwache Mungu atupambanie, tumwache Mungu atupiganie ili tuweze kukua katika imani, tuweze kukua katika kumjua na kumpenda Mungu, tuweze kukua ili tuweze kuwa na nguvu za kumshinda shetani, tuwe na nguvu za kushinda dhambi, lakini zaidi sana tupate kibali mbele zake na tuwe na mahusiano mazuri na Mungu, kwamba kwa njia ya sadaka Ibrahimu alitengeneza urafiki na Mungu, akawa rafiki yake, Mungu akamwamini. Mungu akamwamini. Baada ya pale Ibrahimu akaanza kutembea na Mungu kwa ukaribu zaidi, baada ya kumtoa Isaka, kukubali kumtoa Isaka. Kwa hiyo katika kumtolea Mungu ni sehemu ya kujitoa sisi kwa ajili ya Mungu. Ukisoma katika kitabu kile cha Wakorinto, Mtume Paulo anazungumza juu ya Wakristo wa Makedonia. Anasema walitoa kwa hiari yao. Anasema walitoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Lakini walitoa hiyo kwa moyo wa kupenda, kwa sababu walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Kwa hiyo utakapojitoa kwa Bwana itakuwa rahisi kuweza kutoa, itakuwa rahisi kuweza kutoa vitu vyako kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana ili tuweze kukaa na kuangalia katika mambo haya matatu: maombi, kusoma neno, pamoja na kutoa sadaka, ili tuweze kukua kiroho. Hakikisha unajitahidi kupata muda wa kutosha wa kuomba alfajiri, usiku, lakini pia kupata muda wa kusoma neno la Mungu kila siku. Jitahidi kusoma neno la Mungu. Bahati nzuri sasa hivi tuna simu za kisasa, iko Biblia katika simu yako. Unaweza ukaweka notification kila siku ya kupa notification ya kuweza kusoma andiko fulani. Unaweza kupata maandiko ya kusoma. Kila siku ukapata kusoma hata mistari miwili kila siku. Lakini pia Mungu akusaidie uweze kuwa na moyo wa kutoa sadaka, sadaka nzuri, sadaka inayogusa moyo wa Mungu. Na kutoa sio lazima utoe tu kanisani, lakini kwa sababu ibada njema, ukisoma katika kitabu cha Yakobo, anasema ibada njema ni kuwaona yatima na wajane. Kwa Hiyo ndio ibada njema, kugusa maisha ya watu. Yeah. Mjane wa Sarepta aligusa maisha ya mtumishi wa Mungu. Alipogusa maisha ya mtumishi wa Mungu akamlisha Nabii Eliya, hakupungukiwa katika maisha yake. Kwa hiyo hakikisha kwamba unagusa maisha ya watu na Mungu hawezi kukupungukia. Unatoa katika madhabahu, unatoa kwa wajane, unatoa kwa wahitaji, unatoa kwa yatima, unatoa kwa watu wenye shida mbalimbali, na Mungu atakukumbuka na Mungu hatakuacha. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na kutukuza. Asante Jehova kwa ajili ya saa hii nzuri ambayo tumepokea kutoka kwako Bwana. Tunaomba neno hili likapate kukaa kwa wingi na kukua na kuzaa matunda katika maisha yetu. Yesu Kristo, tunakuhitaji wewe na Roho wako Mtakatifu ili aweze kutusaidia tuweze kukupenda wewe Bwana, tupende neno lako, tupende kukutumikia wewe kwa njia ya kukutolea sadaka zetu na shukrani zetu na muda wetu, tukuletee sifa na shukrani, tukuletee ibada wewe Mungu wetu, kwa sababu Mungu wewe unapenda kuabudiwa, unapenda kusifiwa, ili tutakapoomba tuimbe na kukusifu wewe Bwana, tukufanyie ibada, tukutukuze Bwana, tusome neno lako ili likae kwa wingi mioyoni mwetu, ili neno lako ni silaha, neno lako ni ngao, neno lako ni kigao, neno lako ni upanga. Neno hili likapate kutupa nguvu ya kuweza kumshinda shetani. Neno hili likapate kutusaidia tukapate kushinda majaribu. Neno hili likapate kutuvusha Bwana tunapokuwa katika mapito Bwana, tunapokata tamaa. Neno lako linayo maneno ya faraja, yako maneno ya matumaini, yako maneno ya kututia moyo, ya kutuvusha tunapokuwa katika shida, maneno ya kutuvusha tunapokuwa katika giza, tunapokuwa tunaona Bwana tunazama. Neno lako linatukumbusha kwamba Bwana wewe umesema hutatuacha hata tutakapopita kati ya maji mengi Bwana, hatutagharikishwa. Kwa tunapopita kati ya maji Bwana, tutembee kwa imani tukijua kwamba Mungu wewe uliyewavusha Israeli katika bahari ya Shamu, uliowavusha katika mto Jordan, unaweza kutuvusha sisi pia katika majaribu, unaweza kutuvusha sisi katika yale tunaona yanatuzamisha, katika zile shida ambazo Bwana zimetushika. Bwana, tunajikabidhi kwako Mungu wetu, Mfalme, Bwana wa amani. Tunakabidhi familia zetu, ndugu zetu Bwana, tunaweka mikononi mwako. Tunaomba Mungu walinde na kuwatunza. Baba, bariki watoto wetu Bwana, walinde na kuwatunza Bwana, uwaepushe na kila hatari za ulimwengu huu Bwana uliobadilika Bwana. Walinde watoto wetu wa kiume Bwana, watoto wetu wa kiume Bwana wako katika janga kubwa Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana. Tunaomba Mungu kawaepushe na roho hizi za ushoga Bwana, zikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu walinde na kuwaepusha mwenyewe Bwana, wewe ndio mtunzaji wetu. Sisi hatuwezi kuwalinda watoto hawa Bwana kwa sababu hatukai nao, lakini Mungu wewe unayekaa kila mahali, wewe ambaye upo kila mahali wakati wote Bwana, endelea kukaa nao, endelea kuwalinda na kuwatunza katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa na kuharibu nguvu zote za giza Bwana, tunakataa na kuharibu nguvu zote Bwana za kishetani zishindwe kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu kawalinde watoto hawa Bwana. Asante Jehova kwa ajili ya watoto wetu wa kike pia Bwana, tunaweka mikononi mwako Bwana, walinde na kuwatunza Bwana na kuwafanya kuwa mashujaa Bwana, wakapate kuwa watumishi wako wazuri kama akina Miriam Bwana, wakutumikie wewe kama akina Esther Bwana, ukawapate kuwa nguvu, wakapate kuwa na nguvu, wakapate kuwa majasiri Bwana, wakapate kuwa watumishi wako wazuri katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Holy Spirit. Thank you Jesus, thank you Lord, thank you Holy Spirit. Asante Bwana Yesu, tunaleta wagonjwa pia wenye shida mbalimbali Bwana, wanaoteseka, walioko mahospitalini na majumbani Bwana, uwape nguvu, uwape uponyaji, uwape afya, uwarudishie afya Bwana, wainue Bwana kwa mkono wako ulio hodari Bwana, ukawaguse Bwana pale walipovunjika moyo Bwana, ukawainue tena, uwape nguvu zako Bwana. Asante Jehova, asante Mfalme. Wewe Mungu ukapate kuwainua tena, Mungu ukapate kuwapa tumaini jipya, wakapate kusimama tena na kukurudishia sifa na heshima wewe Mungu, wakapate kutukuzwa na kuinuliwa. Jina lako likazidi kutangazwa na kuhubiriwa kila mahali Bwana. Jina lako lina nguvu, jina lako linaponya, jina lako linafariji. Wape nguvu hata wanaowauguza Bwana, wakapate kuwa na nguvu, wakapate kuwa na Ujasiri Bwana, wakapate kuwa na matumaini Bwana. Wale waliokata tamaa Bwana, waliogeukia miungu mingine, waliogeukia katika matumaini mengine Bwana, ukawarudishe kwako wakutegemee Mungu. Lakini pia uwape maarifa madaktari wanaoshughulika katika mahospitali mbalimbali Bwana, vituo mbalimbali vya afya Bwana, ukawape maarifa Bwana, ili wakapate kutenda kazi kwa ufanisi Bwana, na wewe Mungu kuwaongoza katika jina la Yesu